Tunaongelea usanifu wa majengo
Je, tunazingatia usanifu tunapopanga majengo au tunapojenga majengo yetu?
au tunapotaka kujenga,
Exactly. Labda bibi, usanifu wa majengo ni nini?
labda tutake kujua kwa Watanzania.
Tuulizane kwanza. Kijana katikati nyuma, usanifu wa majengo ni nini?
Ni utaalamu ambao unatumika ili kuliweka jengo liwe lenye ukamilifu fulani kwa ajili ya matumizi ya binadamu fulani ambayo haliwezi likamwathiri binadamu.
Nipate tu definition hapa ambao wataalamu wetu wametupa. Sema usanifu wa majengo ni sanaa na sayansi ya kubuni muundo na sura ya majengo. Sura ya majengo. Sanaa na sayansi hii inajumuisha pia mambo kama mipango miji, eneo la kujenga na hata ubunifu wa samani zitakazopatikana au zitakazotumika katika jengo hilo. Watu hawa wasanifu wanahitaji elimu ya ujuzi wa hesabu, wa sanaa, teknolojia, elimu na historia. Kwa hiyo ni kwa ujumla ni ule utaalamu wa kujenga nyumba kwa style fulani, kwa sehemu fulani, kwa kutumia materials fulani na kadhalika, ule mtazamo wote. Sasa tunapojenga nyumba zetu, vibanda vyetu, Mtanzania umebana hela yako na kiwanja chako Buza, unasema bwana niangushe nani kamoja pale, tunafikiriaga hivi vitu au kuna ile ule mfumo tu mmoja wa jenga hapo niwekee kibanda kimoja.
Namwita fundi basi, na fundi nianzishie chumba kimoja, si vyumba viwili hapo vinatosha.
Tunafikiriaga dada.
Huwa tunajenga tu. Mfano kama mimi Buza huko
Kumbe nimepatia Buza.
Namgusa.
nimejenga tu chumba kimoja, nikapata tena chumba kimoja, lakini sijapangilia chochote.
Okay. Kwa hiyo haukuwa kwamba na mchoro kwamba dirisha likae hapa, ukigeuka uone mwanga, jua liingie kwa pande huu, niweke mlango kwa huku ili ukitokea huku garden ikae hivi. Hatukufanya hivyo.
Sikufanya hivyo kutokana na uwezo wangu wa maisha,
Okay. Lakini kuna vijumba vizuri, mtu anaweza kaa na vibanda viwili lakini kavikoki kaweka hivi, kaweka mlango aina hii, ni ubunifu au ni kipato unadhani?
kipato,
Ungekuwa na kipato kikubwa?
na mimi ningefanya hivyo.
Ni wangapi kweli wanapanga nyumba yao kwamba ijengwe kwa material hii, wasanii?
Kabla hujauliza huko, kwanza niulize, je, hao wasanifu wapo hapa nchini kwetu?
Wasanifu wapo, japo mara nyingi wanakuwa wanatembelea baadhi ya maeneo, umeona, kwa sababu unaweza kukuta maeneo wanatembea labda kwa wale tu ambao wenye kipato kikubwa, umeona, lakini kwa sisi hali ya chini unakuta mara nyingi inakuwa si rahisi kumfuata labda mtu mtaalamu kama hivyo akaenda kubunia mambo kama hayo. Mara nyingi tunakuwa kama hivyo alivyosema dada, tunakurupuka. Nimepata shilingi 80,000, nimenunua tofali zangu mbili, nimeweka, nitakapoishia nitakapofanya ndio hivyo hivyo, nimeweka bati mbovu nzima, ndio hivyo hivyo.
Labda tuulize hao wataalamu wanapatikana kwa fedha au wataalamu hao ni bure? Anko hapa.
Wataalamu wanapatikana kwa fedha, na labda mimi ningependa kusema hivi kwamba kwanza aidha niseme serikali imekuwa nyuma, hasa kwa jiji letu la Dar es Salaam kwa mpangilio wa mji. Kwanza kusema mpangilio wa mji, hawajawa makini wa kupima viwanja kwa ajili ya wananchi wake vya kuwatosheleza. Tukubali nisimame hapo kwanza, serikali ilikuwa nyuma katika hilo. Hakuna yani kinachotokea ni maeneo yanajengwa bila plani mengi. Tulichukua takwimu inaonekana sijui asilimia ngapi ambayo iko juu sana, mji wa Dar es Salaam umejengwa bila plani. Sasa kinachotokea Watanzania kutokana na kwamba kipato ni kwa sababu ya kipato kidogo, hatujengi nyumba kupitia viwango, tunatengeneza mabanda ya kujihifadhi.
Eleza tofauti.
Nikisema banda la kujihifadhi ndio ile nyumba iliyojengwa bila plani, hakuna msanifu, kiwanja hakikupimwa, hakuna barabara inayofika pale nyumbani, hakuna barabara, hakuna bomba, yani vitu vyote shaka la bara.
Drainage. Okay, tushushe watu alafu tuendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladalashow kinachokujia kwa nusu saa kila siku ya wiki, Jumaa hadi Jumatatu hadi Ijumaa, na watu wanapana kujadili masuala ya Kitanzania. Tunachozungumzia sasa hivi na tunachoendelea kuzungumzia baada ya tukupanda ni usanifu majengo. Je, Watanzania tunajenga kweli nyumba? Tunatumia wasanifu wetu au ni vibanda vya kujihifadhia na kwa sababu ya vipato vyetu? Style yetu ya kujenga nyumba zetu ikoje? Brother kwenye kona, ujenzi wetu ukoje? Ulitumia wasanifu majengo na nini au ni hivyo hivyo mfuko mmoja?
Hapana, kubuni tu kwa mmoja mmoja unafyatua hivyo hivyo kidogo kidogo, kadri unavyopata ndivyo unaanza unafanya utaratibu wako wa ujenzi.
Ubunifu wangu ndio hivyo hivyo, mfuko mmoja mmoja tofali, unajenga kibanda chako.
Hii ni hali ya kawaida Uswahili, ndio nyumba zetu zinavyopangwa.
Na yeye anategemea serikali za mitaa mipangilio yao.
Sababu serikali za mitaa ndo wana jukumu la kupangilia, kujua ni kupangia kwamba hapo umenunua eneo la hapa inabidi ipite barabara, umeona? Au la hapa inabidi labda kuna kutapita baadaye, labda kutapita mfereji hapo wa maji machafu. Lakini unakuta unapanga ile sehemu alojenga mtu ndio labda ndio njia ile kwa highway, huyu njia barabara kubwa imetoka ilikotoka. Huyu kaja akatisha katikati ya barabara, kule kinjia kinazidi kubana. Umeona? Serikali mitaa wanakuangalia. Kwa hiyo inategemea. Umeona?
Kwa hiyo nyumba zetu nyingi za Uswahilini zinasanifiwa, hazisanifiwi?
Hazisanifiwi. Unajenga tu, na maana ukinunua kiwanja umenunua barabarani wapi, wewe unajenga tu kwa sababu hamna anayekufuatilia labda kuuliza bwana, kwa nini umejenga hapa, imekuwaje? Hamna.
Mbona kuna kuwaga na je, kuna madhara kujenga nyumba bila kusanifia na wataalamu? Maana Uswahilini watu wanakufa, ukuta unaangukiwa. Hii chanzo nini dada?
Wewe unaonaje nyumba nzuri ziko ngapi na nyumba sehemu za watu maskini ziko vipi? Umeona Manzese pale jinsi watu wanavyoishi, angalia kuchukulia Magomeni kuja huku watu wanaishi vipi? Alafu chukulia kule sasa Upanga, Masaki, watu wanaishi vipi? Wapi kwenye mkusanyiko wa watu wengi?
Watu wengi.
Basi nadhani maskini ndo tuko wengi na nyumba ambazo hazijasanifiwa ndo ziko nyingi kuliko zilizojengwa kitaalamu.
Sasa tatizo ni nini? Ni kwamba zamani kwa watu wa uhuru mawaziri wa kupanga, wa kuzuia watu kuanza kujenga staili, au nani?
Bora katu.
Ni serikali ingilie mipango hii, ni wananchi waruhusiwe kujenga, ni nini?
Zamani kulikuwa na benki ya nyumba, ilikuwa inatoka mikopo ya nyumba. Sasa hivi hakuna hiyo taasisi tena.
Mama, hali ya nyumba za Watanzania wengi zikoje?
Yaani zimekaa bagala shagala.
Sio shagala bagala.
Bagala shagala.
Bagala shagala.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ziko yani zimekaa vibaya kwa kweli, kutokana na hali halisi ilivyo.
Ah. Yeah.
Kwa kweli tuna hali mbaya sana Watanzania.
Kwa mtu unalipishwa kodi hata 30,000 20,000, lakini nyumba yenyewe.
Lakini ukiangalia nyumba unayoishi unayokwenda kulipa 30,000 haina hadhi kwa kweli.
Sasa kuna madhara yoyote ya kuto kusanifu nyumba zetu brother?
Mimi najibu la maswali yako, ingelikuwa juzi umepita huu mtaa hapa kanisa la Sabato hapa liko hapa, ukiingilia hapo Manzese au ukitokea Sinza hivi kwa Lemi pale, ukiingia moja kwa moja mpaka huko chini kwa kanisa la Sabato liko kwenye daraja fulani hivi. Mimi nilikuwa napita shortcut pale na ndugu yangu alikuwa ananisindikiza. Ghafla nilikuwa na watu wanakimbia wanaingia bondeni hivi, wanashuka. Nikisema kuna mwizi kuna nini? Kwenda kucheki kule maji yameingia ndani. Watu wanahamisha magodoro na vitanda wanatoa nje. Ukiangalia nyumba inayo hivyo vitu ndani na mama. Nyumba ni nzuri. Kama ukienda pale Kiangazi ukapanga hata kwa 200,000 kwa mwezi. Ila sasa kwa sababu zile njia za maji zimezibwa, maji yamekuwa mengi, yakatafuta njia za kupita, tupite wapi? Najua maji nadhani huwezi kuyazuia kwenye njia hata siku moja. Hata kama utajenga gorofa hapa lazima maji pale yatapita. Watu vitu vyote wamefanyaje? Wametoa nje.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende tuwasikie, alafu mada itaendelea.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa.
Kwa kweli asilimia kubwa wa Tanzania wanakuwa hawatumii usanifu wa majengo, wanajenga tu ovyo ovyo. Utakuta mwingine kajenga sehemu ambayo hahusiki kama barabarani, ndio maana siku mbili tatu wanakuja wanabomolewa, alafu wanaanza kulalamika.
Labda kutokana na elimu yao ya uelewa inakuwa chache.
Asilimia nyingi wanajenga wengine ni maskini, wana hali ya kufanya kwamba wanajitahidi kusema kwamba labda alichopata kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo akisema mchukue mkandarasi, na maana kwamba itakosti zaidi na zaidi. Kwa hiyo anaona bora haina haja ya kumchukua mkandarasi.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa. Dara dara hindo dara dara nanipa.
Mtaani tumewasikia, sasa tuendelee na mada. Kuna nyumba unaambiwa Dar es Salaam ukienda kuchagua nyumba usiende wakati wa
Wa mvua, wa
Kiangazi.
usiende wakati wa kiangazi wa jua, nenda wakati wa mvua.
kiangazi. Sio nyumba tu, hata viwanja.
Ehe, kivipi?
Eh?
Si ndio hivyo, usiende wakati wa kiangazi, nenda wakati wa jua.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivi?
Si ndio hivyo, utakuta kumbe kulikuwa kuna mto lakini umekauka, unaambiwa hiki kiwanja. Ndio si kipindi hichi sasa ndio utajua hapa kiwanja au mto.
Wasanifu wa majengo ni kwamba wajitangazi vya kutosha, wananchi wabaili hatutaki kuwatumia, au ni elimu ya hili swala tulijui.
Sio elimu. Wewe hela ya kujenga ya simenti huna. Hiyo hela kumpa msanifu aje akusanifie.
Kwa
Eh? Utaipata wapi?
Kwani inafika kiasi gani usanifu wa majengo kwa jengo moja?
Hela hata hautaki hata kuja akikwambia 20,000, tayari 20,000 unasema ndio mfuko wenyewe wa simenti. Wala hata akikwambia 10,000 unasema 10,000 ndio ningenunua chepe lenyewe. Yaani kila atachokwambia, hata akikwambia 5,000 unasema 5,000 ndio yani ndio ningempa fundi hiyo hela.
Ingekuwa kushinda wale
Kwa hiyo bado sababu ya kipato.
Kwa hiyo tunakuwa wasanifu wenyewe.
Ehe, Wasanifu wenyewe.
Tufanye nini sasa suluhisho? Kwa sababu nyumba zetu hapo kuna watu mvua inanyesha sasa hivi. Kuna watu sasa hivi wako juu ya madari kwa sababu ya kutumia wasanifu majengo.
Na watu wanaathirika
Tufanyeje?
Naishauri serikali irejeshe mpango labda wa kutoa mikopo ya nyumba, benki ziwepo, benki ziwepo fungu, yawepo mafungu ya katika mabenki kukopesha mikopo ya nyumba kulingana na hali za watu. Mwenye kipato kikubwa akope kujenga nyumba kubwa, mwenye kipato kidogo akope kujenga nyumba kulingana na standard yake. Na mipango miji wapime viwanja vingi vya kutosha. Sasa hivi viwanja ambavyo havijapimwa ni vingi kuliko vile vilivyopimwa.
Unsurveyed, eh.
Nyumba ni nyingi ambazo ziko hivyo. Kwa sababu kuchukulia mfano kijisehemu tu kama Gongo la Mboto. Eh? Watu wameathiriwa nyumba zao. Mpaka leo bado mtihani kulipa. Sasa niambie mji mzima huo itakuwaje?
Na hiyo ni Dar es Salaam tu bado.
Hiyo Dar es Salaam bado mikoa mingine.
bado mikoani.
Hivyo hapo panakaa vipi? Kitu ambacho nini hakiwezekani.
Na wengi wanasema wengine hamna suluhisho, tatizo ni mbaya kiasi kwamba, lakini bibi it's crazy. Yaani Uswahilini kuna nyumba zime, yani kama unajua
Yaani
Zimebanana banana.
dondola ile nani lake lile.
Nyumba zingine unajua zina umeme lakini umeme hauzimwi masaa 24.
Kwa nini?
Kiza, dirisha lenyewe hivi, alafu nyumba nyingine imebana. Akiingia
Bibi, unajua unaongea ukweli. Yaani hata
si waulize Watanzania si hawa waulize.
mchana huwezi kuzima taa. Yaani it's dark. Tusicheke, it's bad.
Mimi sicheki na niuma, yani naongea kwa uchungu.
Kwa hiyo watu mnaotazama daladala, shukuru Mungu hiyo nyumba uliokaa hapo unanyosha miguu kuna upepo. Wewe uliyepata unayejenga kibanda ambaye unadunduliza, fikiria hili swala, usinunue kiwanja wakati wa masika. Subiri mvua inyeshe uone, usio kama umepata kiwanja kwenye mvua. Na wasanifu jamani, tafuteni njia ya kuweza kusaidia Watanzania katika rate ya kawaida kupunguza haya matatizo. Tatizo ni kubwa sana hili tunalongelea.
Ni kweli kabisa Watanzania wameongea na wana uchungu. Tunaiomba hata serikali ikiona sehemu Tanzania kishaanza kuingia nataka kujenga, basi muisaidie hata kuwapelekea wasanifu wakawapimia waanze kujenga.
Wizara ya Ardhi nadhani mna kazi kubwa sana, miundombinu, Mheshimiwa Magufuli na Mwakyembe, ujenzi jamani, wananchi wanahitaji. Tumemaliza mada kwanza, tumeongelea vizuri, Watanzania wametoa hisia zao. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.